Waziri Mkuu anaingia, kwa naomba tusimame kwa ajili ya kumpokea, alafu tutaendelea kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.
Sogezwa sijui nyuma, naona jua linawanani sijui shindana.
Hili umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, hasa kwa Mheshimiwa Faustine Ndugulile. Tutaitikia twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee na kazi zao njema. E Bwana, tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. Bwana, uwatulize wote walio.
Ninaomba operator wa machine hii ya kushusha mwili, naomba aje hapa karibu na mke wa marehemu pamoja na watoto marehemu. Operator wa machine, naam, naomba tuwaongoza kwa ajili ya kubonyeza ili kushusha mwili.
Asante. Mwili wa marehemu mpendwa wetu Daktari Faustin Ndugulile ndio huo unashushwa na familia yake. Ninaomba tusimame kwa heshima ya zoezi hilo.
Wakati mwili unashuka, waombolezaji wake kwa waume, tunaweza kupunga mkono wa buriani kwa Daktari Faustin Ndugulile. Kwa heri Dokta, tutaonana tena.
Nilitoka uchi tumboni mwa mama yangu, narudia uchi katika tumbo la nchi, sanda moja hilo ni vazi langu.
Pole sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, pole sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nenda Ndugulile, wana Kigamboni, hatutakusahau. Kwa heri Daktari Faustin Engelbert Ndugulile.
Basi leo kiburi kimekwisha, kumbe dunia hii ni mkavu.
Baada ya zoezi hilo, familia mtarejea kwenye nafasi pamoja na wanakamati mnaosaidia zoezi hilo la ushushaji wa mwili kwenye kaburi. Tuendelee tukiwa tumenyanyuka. Kwa heri Daktari Faustin Engelbert Ndugulile, mbunge wa Kigamboni. Mwili unaendelea kushushwa. Wanafamilia wote niombe mikono ya kulia tuweze kumpungia kwa heri ya buriani. Tunyoshe mikono ya kulia wanafamilia, kwa heri ya buriani Daktari Faustin Engelbert Ndugulile.
Mheshimiwa Spika.
Na balozi wa Tanzania nchini India